Amepata pigo kubwa, tuna pengo kubwa, hususan sisi katika industry yetu tuna pengo kubwa sana tumelipata. Kwa nini pengo? Kwanza alikuwa mshauri wa industry, lakini pili mimi kwangu nakumbuka kipindi la gombania ubunge Kinondoni aliniambia unaweza, na nilipokosa aliniambia umethubutu na umeweka nembo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa karibu, lakini pili nimefanya naye kazi kwenye kampeni ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Tulikuwa tunawazea mara kwa mara, lakini tatu tulikuwa juzi juzi hapa tulikuwa tunataka kutengeneza muundo wa kukubaliana kutengeneza mfuko ambao utakuwa unasaidia wasanii, mfuko huu mmoja wote kwa pamoja. Sasa leo tumeona kwamba yule ambaye tulikuwa tunakaa vikao pale THT masaa 24 hayupo. Wito wangu kwa wasanii, huu muda sio wa kumnyoshea Ruge kidole. Huu ni muda wa kuungana na familia, kuungana na wafanyakazi wa Clouds, ndugu jamaa na marafiki, kuhakikisha tunamuombea ndugu yetu alale mahali pema peponi. Na nimshukuru Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe kwa maamuzi mazuri aliyoyafanya. Mimi naita maamuzi mazuri na ya busara. Hawezi kuidhihaki au kumdhihaki marehemu. Wezi, unamdhihaki vipi marehemu? Unamdhihaki vipi? Ukiona watu watatu wanne wanakusifia huko kwenye mitandao, unajua kweli mimi ninachofanya, lakini ni kumdhihaki marehemu. Na mimi nataka nitoe angalizo tu ili iwe angalizo kwa wasanii wengine. Jamani, binadamu kaumbwa na kusamehe. Tusamehe. Sasa mtu unatoka unamdhihaki tena kwenye mitandao, sijui nini, sijui nini, kama serikali haipo. Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano anatoa pole, makamu wa rais anatoa pole, waziri mkuu anatoa pole, bunge linatoa pole, naibu spika anatoa pole, mkuu wa mkoa na wakuu wa mikoa wengine wanatoa pole, mamea wanatoa pole. Anatokea kijitu kimoja kinasema eti kwamba huyu ni mwizi. Mwizi amekuibia nini wewe? Alikufungulia mlango, uliingia chumbani, umeshindwa kutoka na kitu. Nani mjinga? Mjinga wewe ambaye ulifunguliwa mlango ukashindwa kutoka na kitu. Kwa hiyo mimi nataka kusema sisi wasanii sasa ifike jukumu tuungane wote. Watu ambao wanatuharibia hii tasnia tukaonekana wote wajinga, tusikubali. Tusikubali kwa lolote ile. Haiwezekani mtu mmoja akatusababisha tuonekane watu wote wajinga. Kwa hiyo nimemshukuru sana Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kwa maamuzi mazito na Mheshimiwa Shoza walioyafanya kwa ndugu yetu ambaye mi kwangu ni kakaangu, lakini amefanya vitu vya kipuuzi kwa kumdhihaki marehemu. Si jambo jema. Marehemu hadhihakiwi. Wote tulitakiwa tukutane, tuungane, tuwe pamoja na familia na wafanyakazi wa Clouds kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja wetu ameguswa na Ruge. Rais ameguswa na Ruge, makamu wa rais ameguswa na Ruge, bunge limeguswa na Ruge, vyama hadi vya upinzani vimeguswa na Ruge. Wewe mtu mmoja tu ndio hujaguswa na Ruge, una matatizo yako. Never. Na naomba wasanii wenzangu, ni muda wa kuungana kumnyoshea kidole mtu yoyote atakayeleta ubinafsi wake au mambo yake au kiki kupitia msiba huu. Huyo tumnyoshee kidole sana. Yes.
Mdhihaki marehemu, wewe unamfananisha na nani?
Simfananishi na mtu, yuko wazi. Mimi nataka kusema Dudu lazima iombe familia. Dudubaya lazima iombe familia msamaha, awaombe wasanii wenzake msamaha. Umeshanielewa? Wasanii wenzake kwa pamoja tuombe msamaha, awaombe wana Clouds na watu wa media msamaha, lakini awaombe na Watanzania wote msamaha. Hakuna binadamu mkamilifu. Binadamu wote tunafanya mazuri, tuna mabaya yetu. Chukua mazuri, endelea nayo. Na kama uliona kuna mtu ana mabaya, kwani ulishindwa kunyamaza? Ulishindwa nini kunyamaza? Kwa mimi nataka kusema ifike wakati tusionekane wote wapuuzi kupitia mtu mmoja. Hii sanaa ni kubwa sana na Ruge ameifanyia mambo makubwa sana sanaa hii. Lazima tuheshimu maamuzi ya Ruge aliyoyafanya katika sanaa hii. Kuna watu hawakutegemea kipato cha milioni 3 kupitia Ruge walikula. Kuna watu hawakutegemea kujenga kupitia Ruge walijenga. Kuna watu hawakutegemea kuendesha magari kupitia Ruge waliendesha. Kuna watu hawakutegemea kama leo hata media hivi kuzisogelea, leo watu wanazisogelea. Huyo ndio Ruge Mutahaba. Sasa anatokea mtu mmoja anaongea upumbavu, haiwezekani jamani. Lazima tuungane kwenye hili. Asante sana.